Kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutujalia nafasi mimi na wewe mtazamaji, ili tuweze kuendelea kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Now with that being said, mada yetu ya leo itakuwa inahusiana na kitu kinaitwa vertebrae fracture and vertebrae dislocation, au kwa maana ya kwamba athari inayopatikana kwenye uti wa mgongo pindi ambapo unakuwa umepinda, sawa, au ni kitu gani ambacho husababisha mgongo kupinda, na wakati mwingine hata mifupa au pingili za uti wa mgongo kunywea au kusinyaa, sawa. Kwa hiyo kwa tafsiri haraka haraka tunaposema vertebrae fracture, sawa, maana yake ni pingili za uti wa mgongo zinakuwa zimesinyaa, na tunaposema vertebrae dislocation ni kwa maana ya kwamba zile diski ambazo zinatenganisha uti, pingili moja ya juu na ya chini za uti wa mgongo, sawa, zinaweza zikawa zimepasuka au zimechanika na kusababisha, sawa, pingili za uti wa mgongo zikaenda upande. Kwa hiyo mgongo wako kama ulikuwa umenyooka vizuri, basi unaweza ukapinda kidogo na kusababishia athari mbalimbali, kama baadhi ya dalili ambazo tutaziona pindi ambapo tunazidi kuendelea. Na ninataka niwaonyeshe mchoro ili uweze kuelewa ninapozungumzia ni kitu gani ninapozungumzia fracture na nina maana gani pia ninapozungumzia dislocation ambazo zinapatikana kwenye pingili za uti wa mgongo. Na tukiitazama picha hii vizuri tutaweza kuona. Na hii pingili ya juu inaonekana ni nzima na haina athari yoyote. Lakini tukiangalia hii diski ambayo inatenganisha pingili ya juu na ya chini inakuwa ina athari kama imepasuka hivi na kusababisha hizi pingili mbili kupishana, sawa. Hasa ikipishana kitaalamu ndo tunaita fracture, tunaita dislocation, maana yake pingili zinakuwa zimepishana. Lakini ukiangalia huu mfupa wa chini hauna afya kama huu mfupa wa juu au mfupa wa chini. Huu mfupa wa kati unaonekana umesinyaa au umenywea. Sasa hichi ndicho kitu ambacho tunakiita ni fracture. Tunapozungumzia fracture, maana yake ni kwamba ule mfupa unakuwa umevunjika vunjika na kusababisha kuweza kunywea. Na unanywea ni kwa sababu gani? Ni kutokana na weight ya mtu au trauma, vitu ambavyo anavifanya daily kumsababisha, kutokana na udhaifu wa ule mfupa tayari, basi huweza kusababisha kupungua in size na kuweza kumsababishia ule mtu labda mgongo kupinda, na wakati mwingine kumsababishia kupata maumivu makali yakiwa connected au ikiwa imeenda kupinch nerves ambazo zipo upande wa ndani, yani mfumo wa nerve ambao ni wakati tunaita central nervous system ambao unahusisha ubongo na uti wa mgongo. Now with that being said, kama tunavyoelewa kama tulivyoona haya matatizo huwa yanaambatana na dalili mbalimbali. Na baadhi ya dalili ambazo wanazipata watu ambao wanakuwa wamepata vertebrae dislocation, sawa, yani kwa maana ya kwamba zile pingili zinakuwa zimepishana, kama zinakuwa zimepishana na kwenda kugusa nerves, spinal cord ambayo ipo upande wa ndani, huweza kuwasababishia maumivu makali. Na ikitokea hiyo hali ya dislocation imetokea kwenye maeneo haya ya shingo, yani zile pingili za mgongo, pingili za uti wa mgongo kwenye upande wa shingo zimepishana na kupinch nerves, huweza kumsababishia akawa anapata maumivu makali ambayo yana radiate kuelekea mpaka kwenye maeneo ya mikono. Wakati mwingine anaweza kawa anasikia maumivu maeneo haya, inashuka mpaka hapa, inategemeana dislocation imetokea kwenye pingili ya ngapi. Kama tunavyofahamu pingili za hizi ambazo zipo kwenye shingo ziko 7, tunaziita cervical C1 mpaka C7. Sawa, kwa kama imetokea kwenye C1 na C2 anaweza kaanza kuona maumivu yana radiate mpaka kuelekea kwenye maeneo haya, sawa, kwenye CS muscles tunaita CSM muscles, okay? Lakini akiona ikiwa imetokea kuanzia C3 kuelekea C4, maumivu yanaweza kaelekea mpaka kwenye upande wa biceps na kwenye upande wa triceps, kwenye maeneo ya misuli haya. Kwa anaweza kawa anasikia maumivu makali sana kwenye maeneo haya akifikiria kwamba ni misuli, lakini problem inakuwa ni dislocation ambayo imetokea kwenye C3 na C4. Lakini pia ikitokea kwenye C4 kuelekea C5 inaweza ikaradiate kumletea maumivu kuelekea kwenye kidole gumba, sawa, na hichi kidole cha kwamba ambacho ni cha index finger. Lakini wakati mwingine ikitokea kuanzia C6 kuelekea C7 humletea maumivu kuelekea vidole hivi vitatu vinavyofuatia kuelekea upande huu wa mkono. Kwa hiyo maumivu haya yanatokana na dislocation ambayo inakuwa imetokea kwenye upande wa shingo, yaani kwa maana ya kwamba zile pingili za uti wa mgongo zinakuwa zimepishana. Na zikitokea kwenye maeneo hapa ya kati kwenye thoracic, maumivu ambayo anakuyapata yule mtu mgongo wake unaweza ukapinda, na ukapinda kuelekea ndani tunaita kyphosis, sawa, na kumsababishia yule mtu akapungua urefu wake, tunaita ni height loss. Sawa, yani kama mtu ukiwa ukisimama upright unanyoka vizuri, urefu wako labda ulikuwa ni sentimita labda 165, kwa unaweza ukaona kwa sababu huwezi kunyoka tena kutokana na ile disk imepinda kuelekea upande wa ndani kwenye kyphosis, yani kupinda kuelekea ndani tunaita kyphosis au kyphosis syndrome. Sawa, huweza kumsababishia yule mtu kupungua urefu wake. Kama alikuwa na sentimita 165, anaweza akapungua akawa na sentimita pungufu zaidi ya hapo. Lakini with that being said, pia tumeona kuna eneo hili la chini ambalo tunaita ni lumbar. Sawa, kwenye lumbar area. Ikitokea diski zimedislocate kwenye upande wa chini, huweza kumsababishia maumivu makali sana. Huyo mtu anaweza kawa anashindwa kukaa kwa muda mrefu, lakini pia maumivu yanaweza akawa yameenda kujiattach pia, ikawa yameenda pia kugusa nerves ambazo zipo upande wa ndani wa zile pingili na kumsababishia maumivu kuelekea kwenye lower extremities. Yaani tukisema lower extremities ni maeneo ya miguuni. Kwa hiyo anaweza akawa anasikia wakati mwingine kama ganzi na maumivu makali, hata wakati mwingine maumivu anayapata nyuma ya paja kwenye sciatica nerve. Sawa, kuna mfumo wa nerve ambao unapita kuelekea nyuma ambao upana wake kwenye kila paja upande wa nyuma upana wake ni kama kidole gumba chako, size ya kidole gumba chako. Sawa, tunaita sciatica. Kwa maumivu ya sciatica wakati mwingine inatokana labda na kupishana kwa zile pingili kwenye upande wa lamba kuelekea maeneo haya ya makalio kwenye uti wa mgongo. Na kwa upande wa fracture, tukiangalia fracture ni kwa nini disc huwa inapinda na dalili zake huwa zinafanana kama hizo ambazo nimezisema mwanzo. Wakati mwingine husababishia maumivu makali sana ya uti wa mgongo, na watu wengi huwa wanaenda kucheck MRI, wanaweza wakakuta hilo tatizo limeanza, lakini pia anashindwa kuelewa kama ni kitu gani kimesababisha au aweze kufanya kitu gani ili uweze kujisaidia. Sasa kwa mfano ukakutana na tatizo kama hili, sawa, fracture imetokea kwenye mfupa sehemu kama hii, sawa. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hapo unaweza ukajisaidia kwa mazoezi? Hapana. Kwa tatizo kama hili ambalo ni fracture, ukifanya zoezi unaweza ukawa unajisababishia athari zaidi. Lakini kama pingili zako zimedislocate, kwa maana ya kwamba pingili ya juu na ya chini zimepishana, mazoezi ambayo yanafanywa na physiotherapy au kwa watu ambao wanaitwa chiropractors, wanaenda kunyoosha zile lymphatic pressure points ambazo zipo kwenye uti wa mgongo, kusababisha uti wa mgongo uweze kunyooka vizuri. Hiyo inaweza kukusaidia kuweza kuweka mgongo wako kwenye usawa na kuweza kukusaidia ukaondokana na hayo maumivu ambayo yanakupata kwa kipindi hicho. Lakini kama issue ni hii hapa, mfupa umesinyaa, sasa lazima ujiulize, ukae na utafakari vizuri, ni kitu gani ambacho husababisha mpaka mfupa wako uweze kusinyaa kiasi hiki. Na we understand kwamba kitu ambacho kinasababisha mfupa uweze kuwa na udhaifu ni kwa sababu ya upungufu wa madini ya calcium. Na kama ni upungufu wa madini ya calcium, now let's come back tujiulize, how do you lose calcium? Kama haya matatizo yamekupata pindi ambapo ni kijana au yamekupata pindi ambapo ni mzee, lazima ujiulize na utafakari kwamba kwa nini umepoteza calcium mwilini na kusababisha athari iweze kutokea katika uti wa mgongo, sawa, na kuweza kusababishia maumivu au athari hii ambayo unaipata kutokana na mfupa kuweza kupata fracture, aidha kuvunjika vunjika na wakati mwingine unywea, sawa. Kama unavyoona height ya hii na hii iko normal, lakini hii hapa ndio inakuwa ina shida, sawa. Ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha? And that's where nataka mimi na wewe leo tuweze tukazungumzia. Now with that being said, ni lazima tuelewe kwamba with every symptom ambayo unaipata, dalili yoyote ambayo unaipata ndani au nje ya mwili, ni lazima ukaangalie what's the main cause ili kuweza kufix haya matatizo ambayo yanakupata ya uti wa mgongo au kupasuka au maumivu. Wakati mwingine ni lazima ukaaddress ni kitu gani ambacho kinasababisha, the main cause to the problem, sawa. Kiini cha tatizo kipo kwenye kiungo gani? Na tukizungumzia habari ya calcium unaipoteza kwa namna gani, ni lazima tufahamu mfumo wa damu. Na tukija kwenye mfumo wa damu, kwa mtu ambaye ana afya bora na anaimarisha, pH ya damu ni 7.4. Na tunafahamu kwamba kutoka tumezaliwa, baada ya kuacha maziwa, weaning period, baada ya kuacha kunywa maziwa ya mama, tumeingia katika utaratibu wa matumizi ya vyakula mbalimbali. Tunakula ugali, tunakula wali, tunakula samaki, tunakula nyama, tunakula viazi na kadhalika. Now vyote hivi we understand that they are not designed biologically kuliwa na binadamu. Tumeshafundisha sana na bado tunaendelea kufundisha kwamba binadamu predominantly anatakiwa awe anakula matunda na sio vyakula vingine, kwa sababu hivi vyakula ndivyo ambavyo vinasababisha, kwa sababu vikishaliwa, kwa mfano umekula nyama, tunafahamu nyama inatengeneza tindikali za aina 9 peke yake ambazo ni glucogenic acid, ketogenic acid, purines, ammonia na kadhalika. All of these acids zinabakia ndani. Sasa kinachofanyika ni kwamba ile nyama inakuwa digested, baada ya kuwa digested inakuwa absorbed. Ikishafyonzwa zile tindikali zinafyonzwa zinaingizwa kwenye mfumo wa damu. Na tunafahamu damu yako ikipata tindikali, mambo mawili yanaweza kutokea. Either pH ya damu ikishuka kutoka 7.4 kufikia 6.35, unaweza ukakata moto ghafla, au kama sio kukata moto basi unaweza ukapata shida nyingine ambazo sio nzuri ambazo zinaweza kupelekea afya yako kuwa katika hatari ya kuweza kupotea. Na baada ya kusema hivyo ni kwa maana ya kwamba unapokuwa umekula hivi vyakula vya tindikali, mwili wako unajaribu kukuokoa. Now biologically mwili wako uko designed moja kwa moja kwenda ku steal calcium au inaenda kuiba calcium kwenye maeneo ambayo kuna calcium deposit. Kwa mfano kwenye mifupa inaenda kuchukua calcium kwenye ngozi, inachukua calcium kwenye meno, inachukua calcium kwenye seli. Na tunafahamu kwamba sasa all your life, toka ukiwa na miaka midogo mpaka unakuwa mtu mzima, your lifestyle imekuwa ni kuingiza vyakula ambavyo vina produce tindikali ndani ya mwili. Ulaji wa nyama una produce tindikali, ulaji wa vyakula vya wanga, ulaji wa vyakula ambavyo mafuta mbalimbali ambayo tunatumia kupikia na kadhalika, vinywaji vya kusindikwa na kadhalika, unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara na kadhalika, husababisha kuzalisha tindikali nyingi ndani ya mwili. Sasa unapozalisha hii tindikali, mwili wako damu inaenda kukopa, sawa, alkaline minerals, sawa, madini ambayo yana tabia ya kialkali kwa ajili ya kwenda kupooza au kuneutralize ile tindikali. Now what happens ni kwamba moja kwa moja utaanza kuona yale maeneo ambayo unakopa yanaanza kupata udhaifu, kwa sababu unakopa kila siku, lakini upeleki nutrition ambayo inatakiwa iende kujazia ile sehemu ambayo umekopa. Hasa throughout lifetime, yani throughout your life utakuwa umeshakopa kopa sana, calcium inakuwa imepungukiwa sana kwenye seli, kwenye ngozi, kwenye meno, kwenye mifupa na kadhalika. Sasa tunafahamu tukipungukiwa calcium kwenye mifupa, mifupa inalainika, inaingia kwenye kitu kinaitwa osteoporosis. Sawa, seli za mifupa zinaanza kudhoofika. Tunafahamu kwamba tunapozungumzia osteoporosis limetoholewa kutokana na neno linaloitwa osteoblasts. Ni aina ya seli za mifupa ambazo kuna seli za aina nne za mifupa ambazo zinahusika na kuweza kuimarisha na kuboresha afya ya mifupa yako. Now osteoblasts ni seli ambazo zinahusika, zinapatikana sana sana upande wa nje, ambazo kazi yake ni kuweza kuimarisha na kuweka mfupa katika afya bora. Na pia kuna seli nyingine zinaitwa osteocytes ambazo ziko upande wa ndani, kazi yake pia ni kusaidia kuimarisha afya ya mifupa kwa upande wa ndani. Sasa inapotokea calcium inakuwa stolen, inaibiwa katika cellular structure kwenye hizi seli za kwenye mifupa, utaanza kuona udhaifu unaanza kutokea kwenye yale maeneo. Na sasa udhaifu ukitokea kwenye yale maeneo, utaanza kuona through height. Sasa kutokana labda wewe pia una uzito mkubwa au unafanya shughuli mbalimbali ambazo zinashtua sana au zinaweka mzigo mkubwa sana katika uti wa mgongo, basi huweza kusababisha ule mfupa ukaanza kupata fracture. Aidha unaweza ukavunjika vunjika, kama sio kuvunjika vunjika kutokana na udhaifu huo, basi inaweza kusababisha huu mfupa na kuweza kusababishia huu mfupa kunywea. Now with that being said, sasa tuweze kuangalia ni kwamba kama umeweza kupoteza calcium, now the only remedy, sawa, ili kuweza kuboresha hii afya ya mfupa, usipate hii fracture, mfupa wako usiweze kuvunjika vunjika au usiweze kuwa dhaifu na kuweza kufikia katika hali hii, sawa, ni kitu gani uweze kufanya? Now we know the only remedy hapa ni kwa sababu umepungukiwa madini ya calcium. Sasa tukija kwenye swala la calcium, lazima tuelewe baadhi ya vitu vifuatavyo ambavyo vinahusika na calcium ndani ya mwili. Na tumeshafahamu kwamba tunapoteza calcium kutokana na ulaji mbovu wa vyakula, kwa sababu tunakula vyakula ambavyo vinaingiza tindikali nyingi ndani ya mwili. Kwa hiyo damu yako ina play part ya kwenda kusteal, inaenda kuiba, sawa, it's robbing your body of calcium ambayo is the main mineral ambayo inaweza kuneutralize au kuweza kuzipooza zile tindikali ambazo zimepatikana baada ya mmeng'enyo wa vile vyakula, kwa mfano ulaji wa nyama, samaki, unywaji wa maziwa na vitu mbalimbali ambavyo tunavitumia kila siku, uvutaji wa sigara, unywaji wa vinywaji ambavyo vimesindikwa na kadhalika. Now with that being said, now ninataka tuangalie kitu kimoja. Now kitu ambacho nataka tuangalie kinahusiana na utaratibu mzima au source au sehemu sahihi ya kwenda kupata madini ya calcium ambayo yanaweza kutumika ndani ya mwili. Na kabla tujazungumzia vipengele, ni lazima ufahamu kwamba mwili una hatua nne za mmeng'enyo wa chakula. Hatua ya kwanza tunaita digestion, hatua ya pili tunaita absorption, yani kwa maana kwamba unafyonza vile vyakula ambavyo umeshavimeng'enya, then baada ya kufyonza kuviingiza kwenye mfumo wa damu ili viweze kwenda kutumika sehemu sahihi, kuna kitu kinaitwa utilization. Hasa hapa kwenye utilization ndio sehemu sahihi ambayo nataka leo tuizungumzie. Na lakini kabla tujazungumzia sehemu ya utilization, lazima tutambue kwamba sehemu ambayo tunapatia au source ya calcium, sawa, yani vyakula ambavyo vinasemekana kwamba vina calcium, ni lazima tutambue kwamba ile calcium inatakiwa balanced in chemistry. Kwa mfano, tumeona watu wengi ambao wanapata matatizo ya mifupa wanakimbilia sana unywaji wa maziwa, kula vyakula vya baharini kama dagaa na kadhalika, vikiwa claimed au tunafahamu kwamba kutokana na tafiti vina calcium nyingi na ya kutosha, ambavyo Inasemekana kwamba vinaweza kumsaidia mtu kuongeza calcium nyingi ndani ya mwili ambayo inaweza kutumika kwa matumizi mbalimbali ya kuweza kuboresha afya ya mifupa na kadhalika. Lakini leo ninataka nikuelimishe kidogo au nikuongezee kidogo sehemu hiyo. Na tunafahamu kwamba madini ya calcium ndani ya mwili ili yaweze kutumika ni lazima yawe balanced. Madini ya calcium hayawezi kutumika peke yake. Ili yaweze kutumika sahihi, calcium inahitaji magnesium, calcium inahitaji na vitu vinaitwa flavonoids, viambata ambavyo vinapatikana kwenye mimea. Sasa unapotumia maziwa, let's say mfano, unapata higher concentration kwenye maziwa, kuna calcium nyingi sana ambayo iko design kuboresha afya ya mifupa ya ng'ombe, kwa sababu tunafahamu ng'ombe ana mifupa mingi zaidi kuliko binadamu. Binadamu tuna mifupa 206 tu. Na kutokana na hivyo utakuta ile calcium ambayo tunaipata kwenye maziwa ya ng'ombe inakuwa haiko balanced chemically. Sawa? Kwa maana ya kwamba utapata higher concentration ya calcium, yes, lakini hakuna flavonoids na hakuna magnesium, au kunakuwa kuna magnesium ndogo sana ambayo haiwezi kubalance out ile calcium iweze kutumika sehemu sahihi. Lakini pia unapoenda kwenye dagaa utakutana na the same thing, utakuta ile calcium haijawa balanced na kadhalika na sehemu nyingine mbalimbali. Hata hizi supplements ambazo tunazitumia pia we find the same thing, kwa sababu haziko balanced naturally au chemically ziweze kumsaidia binadamu kuweza kuutilize au kuitumia ile calcium ambayo anataka kuweza kuboresha afya yake ya mifupa. Now with that being said, ni lazima uende ukaangalie matunda ya asili. Ulaji wa matunda ya asili, ulaji wa nuts and seeds, ulaji wa viokota kwa mfano kama karanga, mbegu za maboga na kadhalika, au maboga yenyewe, au ulaji wa mboga za majani na baadhi ya mitishamba huweza kumsaidia mtu kupata calcium ambayo iko balanced in terms of chemistry. Yaani unapata calcium, magnesium pamoja na flavonoids. Kwa vyote hivi vinahusika katika kusaidia ile calcium iweze kutumika. Lakini baada ya hapo pia kwa watu ambao wanataka kurekebisha haya matatizo ni lazima pia waangalie ufanyaji kazi wa hizi tezi ambazo zinaitwa thyroid na parathyroid ambazo zinapatikana kwenye koo hapa. Hapa kuna tezi ya kwanza inaitwa thyroid ambayo ipo kama kipepeo. Sawa, hii kazi ya hii tezi ina kazi mbalimbali katika uzalishaji wa hormone, lakini pia inahusika na kuzalisha vitu vinaitwa calcitonin ambavyo vinasaidia calcium utilization ndani ya mwili. Now with that being said, pia tuweze kuangalia kuna tezi nyingine ambazo zipo nyuma ya thyroid zinaitwa parathyroids. Sawa, parathyroid gland ambazo ni kama pini nne, upande wa kushoto ziko mbili na upande wa kulia ziko mbili. Na kazi ya hizo parathyroid pia ni kuzalisha vitu vinaitwa parathormones kwa ajili ya kusaidia calcium utilization. Kwa tunafahamu ili calcium iweze kutumika mwilini unahitaji afya bora ya thyroid pamoja na parathyroid. Kunapokuwa kuna udhaifu kwenye hizi tezi, hata nikakupump calcium kiasi gani au wewe mwenyewe ukatumia calcium kiasi gani, huwezi ukapona au ukasolve tatizo lolote la mifupa, especially tatizo la leo tunazungumzia vertebrae fracture ambayo inapatikana kwenye maeneo ya pingili za uti wa mgongo. Tatizo kama hili hapa ambalo linasababisha pingili yako iweze kunywea au kusinyaa au wakati mwingine kuvunjika vunjika. Now with that being said, ni lazima uboreshe afya yako ya parathyroid na thyroid gland kwa kuzalisha calcitonin na parathormone kwa ajili ya kuweza kusaidia calcium utilization. Lakini pia tunafahamu vitamin D pia inahusika katika kuweza kusaidia calcium utilization ndani ya mwili. Now with that being said, tunafahamu kwamba kutokana na hali zetu za mazingira tunashindwa kuamka asubuhi kuweza kulipata lile jua la vitamin D, lakini kuna source ya vitamin D ambayo inatokana na mimea ambayo iko proven katika tafiti mbalimbali. Kuna mmea unaitwa alfalfa ambao sisi katika kituo chetu tunao, una kiwango cha vitamin D karibia 4729 international units ambazo zinaweza kukusaidia kuendelea kuweka vitamin D ya asili ndani ya mwili ili uweze kusaidia calcium utilization au kuweza kutumia yale madini ya calcium ambayo unakuwa umeyapata kutokana na ulaji wa matunda, mboga mboga na baadhi ya mitishamba. Sawa? Now with that being said, pia unaweza kutumia baadhi ya mimea kama hostel. Kwenye hostel kuna aina fulani ya mmea unaitwa hostel, au kwa lugha yetu ya Kiswahili kwa watu ambao wanaishi Songea unaitwa nchancha. Sawa, mmea wa nchancha una uwezo, una silika nyingi, lakini kutokana na process ambayo inafanyika kwenye ini inaitwa biological transmutation, ina uwezo wa kubadilisha silika na kuweza kuwa calcium ambayo inaweza kutumika katika kuboresha afya ya mifupa ndani ya mwili. Now with that being said, pia tuangalie tezi ya adrenaline ambayo inapatikana juu ya figo. Sawa, ile tezi pia inahusika na kuzalisha baadhi ya steroids ambazo zinaitwa corticosteroids, huwa zinazalishwa 24 kwa ajili ya kuweza kusaidia kuboresha au kusaidia calcium utilization ndani ya mwili. Baadhi ya madini, sio calcium peke yake, hata madini mengine mbalimbali. Kwa hiyo kunapokuwa pia kuna udhaifu kwenye tezi ya adrenaline, hata tuingize calcium kiasi gani, utaweza kuona afya yako ya mifupa iweze kuimarika, ni kwa sababu kuna udhaifu kwenye tezi ya adrenaline. Lakini pia kumbuka, ni lazima tuhusike pia na kuweza kuboresha afya ya thyroid na parathyroid ambazo zinapatikana hapa kwenye shingo. Now with that being said, pia ni lazima tuje tufix upande wako wa pili ambao unahusika na kuondoa zile tindikali ambazo zipo ndani ya mwili, ambazo zikikaa kwa muda mrefu zinaendelea kuiba calcium kwa ajili ya kwenda kuzipooza, ambazo calcium tunafahamu kama ni alkaline mineral. Hasa baada ya kusema hivyo, ni kwa maana ya kwamba tunafahamu tindikali huwa zinatoka kupitia njia moja tu au njia mbili. Kuna njia ya ngozi, sawa, kupitia kusweat, lakini pia zinatoka kupitia mfumo wa figo ambazo zinatakiwa zichujwe kupitia mfumo wake wa lymphatic system. Kwa hiyo kuna lymphatic formula na pia kuna kidney formula, kuna formula ambayo inahusika ya mimea ambayo inaweza ikaweza kuimarisha figo zako ziweze kuwa na uwezo bora wa kuweza kuchuja hizi tindikali ziweze kutoka, ili kuweza kuruhusu au kuachia nafasi ya mwili wako kuweza kuregenerate na kurepair yale maeneo ambayo yamekuwa yameathirika ndani ya mwili. Kwa hiyo unapokuwa na haya matatizo ya vertebrae fracture na vertebrae dislocation, kwa wale watu ambao wanapata dislocation, pingili zinakuwa zimepishana, unaweza ukarectify kwa kufanya mazoezi. Sawa, kufanya mazoezi it's very possible, lakini pia ni lazima uaddress tatizo lako. Kwa nini pingili zako huwa zinapishana kila wakati? Kuna udhaifu sehemu hiyo kutokana na upungufu wa madini ya calcium. Kwa hiyo it's much better uka address parathyroid kama jinsi ambavyo nimesema, lakini pia uka address thyroid gland katika kuzalisha calcitonin na parathormones, and then pia uka address mfumo wako wa adrenaline katika kuzalisha corticosteroids ambazo ni 24 types of corticosteroids ambazo zinasaidia calcium utilization ndani ya mwili. Kwa with that being said, pia unaweza ukaja katika kituo chetu, tuna mimea sahihi ambayo imefanyiwa tafiti, inaweza kukusaidia kuweza kuimarisha mifumo hii ambayo nimekuambia katika tezi ya thyroid, tezi ya adrenaline pamoja na mifumo yako ya figo iweze kuchuja zile tindikali ambazo unakuwa umeziingiza kupitia ulaji wa vyakula, lakini pia kutoa pia tindikali ambazo zinazalishwa kupitia baadhi ya parasites ambao wako ndani ya mwili na mwili wako kiujumla kama lactic acid na kadhalika. Na ukifanya hivyo na ukaweza kuimarisha mwili wako kwa kupata source ya calcium inayotokana na mimea, ulaji wa matunda, ulaji wa mboga mboga na baadhi ya mitishamba ambayo ina calcium concentration nyingi, utaanza kuimarisha afya yako moja kwa moja. Kwa hiyo usikimbilie sana kwenye maziwa, usikimbilie sana katika ulaji wa dagaa. Tumeona watu wengi wametumia sana hivi vitu na supplement mbalimbali bila kupata matokeo chanya. Nenda kwenye vitu vya asili. Sawa, tambua kwamba binadamu uko designed kula matunda. At least 80% of your diet inatakiwa iwe ulaji wa matunda na 20% ihusishe matumizi ya mboga mboga, utaanza kuona afya yako inaimarika. Na baadhi ya hapo pia lazima uhusishe mimea ambayo nimekutajia hapo mwanzo katika kuimarisha tezi zako za parathyroid, adrenaline pamoja na figo na mfumo wako wa kutolea taka ambao ni lymphatic system. Tatizo lako la mifupa litaisha. Na pia physiotherapy, kufanya mazoezi kwa ajili ya kunyoosha uti wa mgongo, sawa, zile lymphatic pressure points itakusaidia kuweza kuimarisha afya yako. Na kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.